Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametangaza kuwa Al Jazeera itafungwa nchini Israel. Bwana Netanyahu alishutumu chombo hicho cha habari kinachomilikiwa na Katari kwa kile alichokiita uchochezi na kusema uamuzi wa baraza la mawaziri kukifungia chombo hicho umekuwa wa kauli moja. Al Jazeera imelaani hatua hiyo na kusema ni jinai. Waandishi wa habari wa kigeni wamepigwa marufuku kuingia Gaza kwa miaka mingi. Maofisa wa Israeli wamekuwa wakiwashutumu Al Jazeera kwa chuki dhidi ya Israeli. Lakini ukosoaji wao dhidi ya shirika hilo la utangazaji umeongezeka tangu mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba, ambapo watu 1200 waliuawa na zaidi ya 250 walichukuliwa mateka. Watu 128 kati ya mateka hao bado hawajulikani waliko, na kati yao angalau 34 wanakisiwa kuwa wamekufa. Takriban Wapalestina 34,683 wameuawa na wengine 78,018 kujeruhiwa huko Gaza tangu Oktoba 7, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamasi. Mamlaka za Israeli zinasema Al Jazeera ina uhusiano wa karibu na Hamas, jambo ambalo chombo hicho cha habari kinakanusha vikali. Mwezi uliopita bunge la Israeli lilipitisha sheria inayoipa serikali mamlaka ya kufunga kwa muda matangazo ya kigeni yanayochukuliwa kuwa tishio kwa usalama wa taifa wakati wa vita dhidi ya Hamasi. Je, hatua hii ya Israeli kuifungia Al Jazeera ina maana gani? Ni swali ambalo namuuliza Eric Kitunzi, mchambuzi wa masuala ya siasa Mashariki ya Kati.
Asante ndugu Deukaji Makomba. Hatua ya Israeli kuifungia Al Jazeera ambacho ni chombo cha habari cha kimataifa kutoka nchini Qatar inaleta maswali ambayo kimsingi wote wanaopinga uvamizi huu kuanzia mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana ya Hamasi kwa Israeli na baadaye vita ambayo mashambulizi ambayo Israeli imeyafanya dhidi ya Hamasi nchini Palestina imekuwa yakipingwa kutoka kila kona ya dunia. Inaleta tathmini ya wazi ya kwamba Israeli sasa haitaki ile taswira ambayo inapelekwa katika ulimwengu wa kimataifa na vyombo ambavyo vinapingana na sera yake ya kigeni au sera yake ya kiusalama. Al Jazeera ni mshirika ambaye hayuko wazi, lakini ni mshirika wa nchi za Kiarabu kama ambavyo ilivyo Palestina inayoungwa mkono na Iran na inayoungwa mkono bila shaka na mataifa kama Qatar.
Na pengine Kitunzi, kitu gani ambacho Netanyahu na serikali yake wanachokiogopa hadi kufikia hatua hii ya kuifungia Al Jazeera kufanya shughuli zake za kihabari, hasa kuhusiana na vita vya Palestina na Israel vinavyoendelea hivi sasa?
Kwa hiyo hofu ya Netanyahu na Israeli ni kwamba Al Jazeera inaweza ikatumika kama uchochoro wa kueneza ile taswira ambayo yawezekana sehemu kubwa ya ulimwengu ndiyo inayouona, lakini Israeli pamoja na washirika wake wao wanataka vyombo vya habari ambavyo vitatoa taswira wanayoitaka wao. Kwa hiyo inaogopa kwamba ile taswira ya Israeli ambayo kihistoria iliwahi kuchafuka huko nyuma inaweza ikaendelea kuchafuka hata katika vita hii. Utakumbuka kwamba vyombo vingi vya habari hususan kutoka nchi ambazo zinaungwa mkono na Israeli vimekuwa vikiripoti taarifa ambayo inachujwa na mamlaka za Israeli wenyewe pamoja na washirika wake kama Marekani. Taarifa ambayo inaonyesha kwamba Israeli amekuwa akijihami au akilipiza kisasi kutokana na mashambulio ya Oktoba 7. Lakini ukweli ni kwamba sio uvamizi wa kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi kimepitiliza. Tunazungumzia zaidi ya watoto 35,000 wamepoteza maisha katika vita ambavyo sasa vinaenda takriban mwezi wa 6 kama sio wa 7. Ni kitu ambacho katika taswira ya kawaida hayo maovu yanayoendelea yanayofanywa na Israeli katika kile inachokiita ni kuhakikisha inamteketeza Hamasi yanapaswa kuibuliwa. Lakini sio lengo la Israeli kwamba hayo maovu yatoke, bali Iendelee kuonekana taswira kwamba Israeli anafanya kile anachokiita ni kulipiza kisasi kwa mauaji ya raia wake.
Na waandishi wa habari walioko mstari wa mbele katika kuripoti habari hizi kuhusiana na mzozo wa Israeli na Palestina, unawaona wako katika hali gani katika kutekeleza majukumu Mashariki ya Kati?
Kimsingi waandishi wa habari wapo katika wakati mgumu sana. Shughuli yoyote inayonyoshea kidole mwandishi wa habari ambaye ndiye jicho na sikio la mtu au la dunia ambayo iko mbali na eneo la vita inapaswa kulaaniwa vikali na wadau wote wa haki za binadamu, lakini na wadau wa haki za habari duniani. Waandishi wa habari wanapaswa kuchukua tahadhari ya hali ya juu, na hii si hatua njema kwa kile kinachofanywa na Israeli. Inaonyesha ni kwa namna gani haiko tayari hata kuheshimu uhuru wa watu kupata taarifa ya kile kinachojiri katika uwanja wa vita.
Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia taarifa ikitolewa na mahakama ya uhalifu wa kivita wa makosa ya jinai ulimwenguni ICC, na hata ikisema kwamba waliohusika na vita hivi katika pande zote mbili, kwa maana ya Israeli na upande wa Hamasi, watafikishwa katika mkono wa sheria, na hasa taarifa zikizungumzwa kwamba pengine hata Benjamin Netanyahu naye kufikishwa katika hatua hii. Na tumeona hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya Israeli ikiwa ni pamoja na kuitishia ICC.
Kunyoshewa kidole kwa Israeli na kutolewa kwa wito wa kupelekwa kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa ni hatua ya awali kabisa ya kuonyesha kwamba ulimwengu sasa umeanza kuchoka kuishikilia au kuibebelea Israeli katika uhalifu inaoufanya. Lakini kinachoufanya ulimwengu au kilichoufanya ulimwengu na mataifa yawe kimya kwa muda mrefu ni kwa sababu ya nguvu alionayo Israeli katika vita hii, pamoja na propaganda ambazo anazieneza, hususan ukizingatia kwamba ana mshirika mkubwa ambaye pia ana nguvu za kiuchumi duniani, Marekani, kwa maana Marekani. Kwa hiyo ni wazi kwamba Netanyahu mwenyewe sasa ameanza kuishiwa mbinu ya mwisho, kwa sababu wito huu unakoleza chumvi kwenye kidonda, baada ya kuwa tunapata taarifa pia kwamba baadhi ya wananchi katika Israeli yenyewe wamekuwa wakimshinikiza aweze kujiondoa madarakani ama akae pembeni ili suluhisho lingine ambalo linaweza likaokoa, likapunguza athari za vita kama kuua watoto na wanawake nchini Palestina liweze kutafutwa na kiongozi mwingine. Kwa hiyo wito huu ni jambo moja, lakini ambalo linakwenda sambamba na kuonyesha ni kwa namna gani sasa dunia imeanza kughadhabika na kile kinachoendelea katika Palestina chini ya mgongo wa kulipiza kisasi kwa Israel.
Naam, ni Eriki Kitunzi huyo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mashariki ya Kati, hapo akizungumza nami. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.